To only recover 9.1 million.
Washukiwa wa wizi wa mamilioni ya pesa za kampuni ya maduka ya Quickmart: Ismail Patrick Gitonga, Michael Matolo Njeru, Samuel Onyango Haya, Martin Nderi Ng'ang'a na James Mbatia Kariuki leo wamefikishwa mbele ya hakimu Zainab Abdul.
Particularly appear for the fourth respondent.
Upande wa mashtaka umeiomba mahakama iwazuie washukiwa kwa muda wa siku 21.
The respondents to be detained at Capitol Hill Police Station
Ambapo wanaomba muweze kuwekwa kwenye remand ya Capitol Hill Police Station.
for a period of 21 days.
Polisi hapa walitaka wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Capitol Hill wakisubiri uchunguzi kukamilika. Kufuatia ripoti ya mlalamishi kwa niaba ya kampuni ya Wells Fargo katika kituo cha polisi cha Akila, ilibainika kuwa zaidi ya milioni 94 za maduka ya Quickmart na zilizokuwa zikipelekwa kwa benki ya Family katikati mwa jiji la Nairobi ziliibiwa na wafanyikazi wa kampuni ya Wells Fargo kwa ushirikiano na wenzao ambao bado hawajulikani.
84 million
Ambapo takriban.
had been gotten from Quickmart supermarket and was on transit.
Awali, idara ya upelelezi wa jinai DCI ilitoa picha za washukiwa wawili waliotambuliwa kama Daniel Mungai aliyekuwa kamanda wa kikosi kidogo kilichojukumiwa kusafirisha pesa hizo na dereva Anthony Ndwiki waliotoweka asubuhi ya Novemba tarehe 6 wakitumia gari aina ya Isuzu Canter nambari ya usajili KBA 517T. Watano hao watazuiliwa kwa siku 10 wakisubiri uchunguzi kukamilika. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.